Na kwa kuwa na ninyi mtakuwepo huko, mtaendelea kuiona miradi hiyo ikitekelezwa. Miradi hiyo ambayo mliiombea, na ndio maana tumepitisha bajeti. Tumepitisha bajeti kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hizi fedha ambazo mmeziomba kwa ajili ya miradi ya maendeleo zitaendelea kwenda kutekeleza miradi hiyo ya maendeleo. Miradi ya maendeleo mlioiomba itapata fedha, na hii iliyokuwa inaendelea kutekelezwa itapata fedha ili iweze kwenda kutekelezwa, kwa sababu ni miradi ambayo serikali imezingatia umuhimu wake, na hiyo ndio ambayo imekuwa lengo mahususi la kutekeleza hiyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka huu tumezingatia masuala ya ukuaji wa uchumi. Ndio maana katika baadhi ya maeneo tumeangalia kuweka unafuu ili kuweza kuongeza uzalishaji. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea kukua. Tumeangalia kwenye masuala ya mkumbi, maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji serikali yafanyie utaratibu ili iweze kutekeleza. Mheshimiwa Spika, tunaenda kutekeleza na tumekuwa na rekodi hiyo ya kutekeleza. Fedha ambazo zimekwenda kwenye sekta ya afya zinaashiria serikali ya awamu ya sita imekuwa serikali ya aina gani katika masuala ya utekelezaji wa huduma za jamii. Hivyo hivyo kwenye elimu, ametoka kusema waziri wa mipango, fedha zilizokwenda kwenye elimu bila ada, fedha zilizokwenda kwenye elimu ya juu, mikopo ya elimu ya juu, fedha zinazokwenda kwenye miradi hii mikubwa ya kimkakati. Na hivi tunavyoongea, fedha kwa ajili ya kipande cha tano kinachokwenda Mwanza zimeshakuja, fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kipande cha sita zimeshakuja, fedha ambazo zitatumika kipande cha saba zimeshakuja, na tunakamilisha fedha za kipande cha tatu na cha nne. Maana yake Tanzania itakuwa imekamilisha ujenzi wa reli kuanzia Dar es Salaam na matawi yake, tawi linalokwenda upande wa Kigoma na baadaye kwenda Burundi na DRC, lakini na tawi linalokwenda upande wa Mwanza. Fedha zake kwa vipande hivyo nilivyovitaja tayari tumeshapata na tutaenda kwenye utekelezaji wake. Hii ni hatua kubwa ambayo itaendelea kuionyesha Tanzania ni nchi ya aina gani, hasa inapokuja masuala ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, tumepokea maoni kwenye upande ule wa zile hoja zilizotolewa kama hoja za kikodi. Tutaenda kutumia kwenye upande wa tutaenda kuzijibu tutakapokuwa tunatoa hoja ya finance bill. Mheshimiwa Spika, ninapoelekea kuhitimisha, Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilisema wakati natoa hoja hapa, na hii iingie kwenye kumbukumbu. Mheshimiwa Spika, rais wetu ameonesha umahiri wake. Na Mheshimiwa Spika, umahiri wa nahodha huwa unapimwa wakati wa msukosuko. Mheshimiwa Spika, rais wetu ameivusha nchi katika kipindi ambacho nchi zote duniani zilikuwa kwenye msukosuko. Hili ni jambo kubwa liingie kwenye kumbukumbu kwamba rais wetu ameonesha ushupavu huo. Na Mheshimiwa Spika, majanga ya dunia hii kwa majira haya yamekuwa ya mfululizo. Zamani tulikuwa tunaona vipindi vikubwa na tunaandikia mathesis kwamba ilitokea sijui drought mwaka fulani, inapita miaka 10 ndio inatokea drought ya aina hiyo. Sijui oil crisis ilitokea, inapita miaka 10 ama 20 ndio inatokea ya aina hiyo. Mheshimiwa Spika, kipindi hiki ambacho rais wetu ameivusha nchi yetu, kumekuwepo na majanga ya mfululizo. Ilikuwa COVID, tukiwa bado tunamaliza COVID, ikaja ya mzozo wa mashariki mwa Ulaya. Tukiwa bado tunamaliza hayo, yakaja ya mabadiliko ya sera za masuala ya kifedha, uhaba wa fedha za kigeni. Tukiwa bado tunamaliza hayo, yamekuja mabadiliko ya sera za mataifa marafiki ambayo yanahusu mataifa yanayoendelea ya Afrika. Masuala ya sera za kifedha, masuala ya sera za kikodi, ambayo yote hayo yamekuwa na madhara. Lakini tukiwa tunamalizia hayo, Mheshimiwa Spika, yamejitokeza na mengine ambayo yanaendelea upande wa Mashariki ya Kati. Lakini pamoja na hayo yote, rais wetu Amesimama kidete na nchi yetu haijayumba, haijayumba kisiasa, haijayumba kiuchumi, haijayumba kwa masuala ya kidiplomasia. Hili ni jambo kubwa ambalo limeonesha uthabiti wa kiongozi ambaye tunaye kama Watanzania. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua ambazo zingine zilikuwa za kifedha na zingine za kisera. Haijaja hivi hivi. Nilielezea wakati ule tulichukua hatua ya kutoa ruzuku kwa ajili ya mafuta yanayoingia hapa nchini. Tulichukua hatua za kikodi kwa ajili ya bidhaa muhimu.